Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United. Nataka leo niongelee kidogo kuhusu kiwango cha Andre Onana, kipa wetu. Mimi wanamuita kipa mido kwa sababu ya ile tabia yake ya kuchezea mpira. Basi karibu tena wakati mwingine katika sehemu yetu hii ambapo tunakutana hapa kila siku, kila wakati kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Kwa hiyo ikiwa umefika sehemu hii, umefika eneo sahihi kabisa ambapo utapata habari zote ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Basi usiache kusubscribe hapo chini, pia weka comment yako, like na share video zetu kadiri inavyowezekana. Pia tunapatikana katika mitandao mingine kule TikTok, X na Instagram kwa jina hilo hilo la United TZA. Usisahau kutufuata huko ili uweze kupata habari zote ambazo zinahusu klabu yetu. Basi twende moja kwa moja tuongelee kidogo kuhusu Andre Onana na kiwango chake msimu huu. Ni kweli kwamba hatujafanya vizuri sana msimu huu kwa sababu hatujapata ushindi katika mechi muhimu ambayo tulikuwa tunatarajia kushinda, na pia hatujaanza msimu kwa njia nzuri kama tulivyotarajia kuanza. Lakini kuna vitu viwili ambavyo mimi nimeviona msimu huu, na specifically nitaongelea kuhusu Andre Onana. Onana mimi nafikiri ameimprove sana ukilinganisha na msimu uliopita, kwa sababu msimu huu amefanya saves nyingi sana ambazo msimu uliopita angeweza kuwa afanye. Kwa mfano mpaka sasa hivi amefanya saves 11 ambazo ni za hatari, wakati Alisson Becker wa Liverpool amefanya saves 9 tu. Lakini pia utaangalia pia ukiangalia takwimu pia za clean sheet katika mechi hizo tano, Andre Onana anaongoza kwa clean sheet pamoja akiwa analingana na David Raya na Alisson, wote wakiwa na clean sheet 3 katika mechi hizo za ligi ambazo amecheza. Lakini pia Andre Onana ameokoa penalty katika mechi dhidi ya Southampton. Ikiwa asingeokoa ile penalty na ikiwa Southampton wangeweza kufunga goli kwenye mechi ile, basi nafikiri huenda tungeongelea vitu tofauti katika mechi ile. Lakini ile penalty aliyookoa ilikuwa ni penalty muhimu sana ambayo ilitusaidia kuweza kurudi kwenye mchezo na hatimaye kupata matokeo mazuri ya ushindi wa 3-0 dhidi ya Southampton. Kwa nafikiri ameanza kuwa mchezaji muhimu sana kwenye timu na anatusaidia sana kwa kweli. Uchezaji wake, pasi anazopiga, jinsi anavyo save, hata ukiangalia mechi dhidi ya Crystal Palace juzi, nafikiri ni mechi ambayo kwa kweli ikiwa Andre Onana asingekuwa makini, basi huenda tungekuwa tunaongea mengine. Kuna double save alifanya kwenye ile shot la Nketiah ambapo nilidhani kabisa kwamba ile itakuwa ni goli, lakini alifanya double save haraka haraka, akaonyesha reflex ya hali ya juu sana. Na pia kumbuka kwamba bado ni bora anapofanya vile saving, lakini bado ana ubora wake ule ambao tunaujua wa kuweza kupiga pasi vizuri na kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, ambao ni mpira wa kisasa, ambao ni mpira ambao pia Erik ten Hag anataka kucheza akiwa na beki zake pale De Ligt na Martinez. Kwa hiyo so far nafikiri Andre Onana anafanya vizuri. Ukiangalia hata average ya rating nafikiri ni kuanzia 8 kwenda juu katika mechi zote ambazo amecheza za ligi, ambacho si kawaida yake. Hafanya yale makosa ambayo tumezoea alikuwa akifanya msimu uliopita. This time amekuwa anatulia kwenye box lake, anaelekeza vizuri mabeki wake jinsi ya kujipanga, anafanya saves, anafuata crosses, anaruka, vitu ambavyo halikuwa afanyi kwa kawaida katika mechi zilizopita. Ninaanza kuamini kwa aliposema kwamba this time atakuwa bora zaidi, kwa nafikiri anaanza kuwa bora zaidi. Kwa nafikiri tuendelee kumpa muda. Nafikiri anaweza kufanya bora zaidi kuliko vile ambavyo tunamchukulia, na anaweza kuwa kipa muhimu sana kwenye klabu yetu, na pia katika mfumo wa Erik ten Hag anataka kucheza atakuwa kiungo muhimu sana katika mfumo huo ambao Ten Hag anapenda kutumia, yani mfumo wa kucheza mpira kwa passes nyingi na kuanzia nyuma. Kipa kama huyo anahitaji awe kipa bora kama Andre Onana. Kwa hiyo mimi sasa hivi namwamini na sijawahi kuwa na shida naye sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho mashabiki tunakosea, na nimekuwa nikisema hii kitu mara nyingi, kwa naomba tukielewe vizuri. Onana hapa nimekuja leo ninamsifia, ninatoa sifa kumuhusu, ninazungumza ubora wake ambao anaonyesha, ambao ni kweli anastahili kwa sababu amefanya vizuri toka msimu huu umeanza. Amekuwa ni kipa bora, amefanya vizuri sana, amefanya saves nyingi sana ambazo zingeweza kuwa magoli. Kwa nini simsifie? Namsifia kwa sababu anafanya vizuri.
Ana improve, na akiimprove, akifanya maendeleo, mimi kama shabiki ambaye namfuatilia anapaswa kusifia. Yaani mtu akifanya kitu kizuri, kwa nini usimpe sifa yake? Yaani itakuwa ni mtu wa ajabu kwamba eti kwa sababu alifanya kosa jana basi leo akifanya vizuri usimpe sifa yake. Katika maisha ya soka haiko hivyo. Utaratibu ni hivi. Na hii sio kwa Andre Onana tu, ni kwa mchezaji yeyote yule ambaye anacheza klabuni pale. Hata Erik ten Hag pia anahusika. Mimi utaratibu wangu ni hivi: ukifanya kitu kizuri, iwe ni kocha, iwe ni mchezaji, iwe ni kipa, iwe ni nani, ukifanya jambo bora, kwa mfano Ten Hag ikiwa atapanga kikosi bora, atakuwa na tactics nzuri kwenye mechi na zikaonekana wazi na tukashinda, mimi nitakuja hapa nitakusifia, nitasema ule ubora wako ambao umeonyesha kwenye mechi hiyo. Same to Onana. Ukicheza vizuri kama sasa hivi unavyocheza, ukaokoa penalty, ukafanya saves, ukaruka, ukawahi crosses, ukapiga pasi nzuri, ukapata clean sheets, mimi nitakuja hapa nitakusifia kwa sababu unafanya bora. Lakini je, hiyo inamaanisha kwamba je, sasa wewe una immunity kwamba kesho ukikosea au ukifanya maamuzi ya kizembe au ukifanya kosa tulifumbie macho? Hapana, haiko hivyo. Kwa mimi leo utafanya vizuri, lakini kesho ukikosea haimaanishi kwamba sitasema. Ukikosea pia nitasema, lakini mimi sina personal hatred na wewe. Yaani simchukii Ten Hag, simchukii Onana, simchukii mchezaji wote wa Manchester United. Wale wote ni wachezaji wetu na wote tunatamani wafanye vizuri. Ndio maana ni kwamba siku akifanya vizuri tunawasifia wote pamoja, tunaonesha kile ambacho wamefanya vizuri, tunawasifia. Lakini pia wakifanya makosa ya kizembe haimaanishi kwamba basi sasa tusiseme kwa sababu eti jana walifanya vizuri. Haiko hivyo. Kwa ukikosea tutakwambia hapa umekosea, unahitaji kubadilisha. Lakini pia ukifanya vizuri tutakusifia kwamba hapa umefanya vizuri, na tutakuombea uendelee kufanya hivyo, na tutakushangilia, tutakupigia debe, tutapiga kelele mitandaoni kwamba wewe ni kipa bora, wewe ni mchezaji bora, kwa sababu hiyo ndio maana ya kuwa shabiki, na hicho ndicho ambacho mashabiki tunafanya. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakuja mnasema kwamba okay, jana ulimsema Onana vibaya, leo namsifia, sina nini, nafikiri nyinyi ndio hamuelewi inapaswa kuwa. Ukikosea unaambiwa kwamba umekosea. Hivyo ndivyo tunavyo improve. Hata ukiwa unafanya kitu katika maisha ya kawaida, ukiimprove unapewa sifa kwamba hapa umefanya vizuri, lakini ukikosea pia lazima uambiwe ili urekebishe makosa yako kwamba okay, jana ulifanya vizuri lakini leo umekosea, hapo umezengua, kwa hiyo rekebisha hapo, fanya hivi. Hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukifanya vizuri leo basi wewe una immunity na hautakosolewa. Hapana, utakosolewa ukifanya vibaya, lakini ukifanya vizuri pia utasifiwa, na hivyo ndivyo tunavyoenda, na huo ndio utaratibu. Na hii inamhusu mtu yoyote yule, sio Onana tu, ni mchezaji yoyote, hata kocha yoyote wa Manchester United, kwa sababu wote tunataka wafanye vizuri, wote ni wachezaji wetu, wote tunawapenda na wote tunatamani wafanye vizuri. Hatuna personal conflict na wao, hatuwachukii, lakini tunapenda mpira wakifanya vizuri, na pia tunakasirika wakifanya vibaya. Kwa hiyo wakikosea tutawaambia, lakini pia wakifanya vizuri tutawasifia. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa ufupi, mpaka sasa hivi mimi naona Onana anafanya vizuri sana na nitaendelea kumsifia akikosea, tukafanya makosa ambayo yako obvious, ambayo kila mtu anayaona, mimi nitamwambia pia, nitasema mitandaoni, nitaandika kwamba Onana amefanya vibaya. Sasa karibu nawe kutuandikia maoni yako hapo chini ambayo unaona kuhusu Onana kwa kipindi hiki ambacho amefanya mpaka mechi hizi za ligi ambazo amecheza mpaka sasa hivi, unaonaje kiwango chake? Je, kina improve? Usisubiri aje akosee uje useme amekosea. Hapana, akifanya vizuri msifie, lakini pia akikosea useme. Basi nakaribisha maoni yako, na hapa ndipo sehemu pekee ambapo unaweza kutoa maoni yako na yakasikika na tutayasambaza katika maeneo mengine. Usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kuweka comment yako na kulike na kushare video zetu. Hadi tena tutakapokutana hapa hapa United TZA, na mimi Dr. Nandez. Karibu sana wakati mwingine, na kutakia wakati mwema.